Wana neno ndani, lakini Roho Mtakatifu hawana, na wanaenda kumpokea Yesu. Roho Mtakatifu kazi yake ni kugonga muhuri, kukuthibitisha kwamba una haki ya kunyakuliwa, una haki ya kuiona mbingu. Lakini kama Roho Mtakatifu hayuko ndani, wewe huna nafasi ya kunyakuliwa. Sikiliza vizuri ninachokuambia hiki. Kama wewe ni mtenda dhambi, neno la Mungu ndani yako haliondoki, utabaki na taa zako. Lakini Roho Mtakatifu anafanyaje? Roho Mtakatifu anafanyaje? Anaondoka. Mwanze kuelewa huu mfano, ndio maana nimesema huu wimbo ili msikilize vizuri. Una taa tu, mwenye dhambi anaweza kabeba taa, ana neno liko ndani. Yaani ukitenda dhambi neno haliondoki hata siku moja. Utabaki kujua kwamba Yesu ni njia, kweli na uzima. Utaelewa kwamba Yesu alifufuka, utajua Yesu alipigiliwa pale msalabani. Lakini kinachoondoka kwa mtenda dhambi ni mafuta, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yesu anapokuwa anakuja, haangalii taa ulizonazo, haangalii neno lilonalo, anachoangalia ni Roho Mtakatifu. Anaangalia mafuta. Mafuta ndiyo sahi yako, ndiyo muhuri wako. Hata Yesu akikaa mbinguni akiona mafuta, anaona sahihi, anaona muhuri kwamba huyu anapaswa kunyakuliwa naye kuondoka. Kiburi ndicho kinachomuondoa Mtakatifu. Dharau zinamuondoa Mtakatifu. Kutotii kunamuondoa Mtakatifu ndani yako. Kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu, huko kunamuondoa Mtakatifu ndani yako. Unabaki na taa lakini mafuta hauna. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe endelea kukaidi, endelea kushupaza shingo. Mimi nanawa mikono,